Kwanza sikuja hapa kuzungumzia mtu. Mi mkubwa sana ndugu zangu. Naomba niweke very clear. Mimi ni mkubwa sana katika level yangu kumzungumzia mtu, kuwatafutia watu trending kupitia jina langu. Nishawapa watu wengi trending mjini, wengi tu, kuanzia kwetu kwenye football. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi kumzungumzia. Yaani ni dhambi nilipofikia mimi, ni dhambi yani. Yaani kweli hapa nikae Haji Manara nizungumzie chakacha hapa? Mnanda haiwezekani hapana. Mimi nadhani labda kidogo nikusaidie tu hilo swali lako la mwisho. Wanao video? Sio wanasema na rafiki zake waambie watoe. Kama wao kweli waambie watoe. Huyu unajua ni mke wangu katika siku chache zijazo. Sitishi, alafu ni meneja wake. Kama wanao video kweli kweli kabisa, sio wasubiri hiyo sijui leo watoe, kutoka hapa kutoka waachie. Sura halisi ya Haji Manara haijawahi kuonekana katika nchi, wachi. Kwa sababu kwa mimi najua hawana, wanatafuta trending. Yaani najua kabisa hamna hicho kitu. Na kama kweli watu
Na zile message
wasipate, yani unajua msitafute kitu kutrendisha vitu vyenu kwa ajili ya kutaka kudhalilisha watu. Yaani msitafute utukufu kwa ajili ya kudhalilisha watu. Huyu ni mke wangu. Huyu ni mtu wangu, mwenza wangu. Ifike mahali tuheshimiane. Kama umebidi wewe wakati wako sio, basi sema alhamdulillah. Jamani, mimi si nishaoa ndoa tatu. Ziko wapi? Si zipo. Naendelea. Nimepata mwenza wangu, kipenzi changu, la azizi wangu. Ya nini tena tabu? Eh? Ya nini? Kwa hiyo mimi naomba, ila haya yote sitaki kuyajibu, najibu hilo la mwisho. Nimetoa ruhusa, waachie hii trending ya kusema tuachie baada ya harusi, si leo achieni. Mimi si nipo. Sura ya Haji Manara sasa, mwenye mbawa 600. Mbawa zangu 600 nitazikunjua siku hiyo. Wallahi lazim nakunjua. Mimi na mbawa, kuna wakati mimi naruka usiku. Kuna wakati naruka na paa naiangalia dunia. Alafu naiangalia kwa chini na Sheikh kuona Haji Manara. Ruhusa, usipate taabu, usitishe, huwezi kumtishia mtu mzima nyau. Toa.
Na zile message za vitisho ni zako kweli?
Sijawahi kumtisha mtu mimi. Sijawahi kumtisha. Ndio nasema trending tu. Mimi sijawahi hivi jamani, kweli nyinyi mtu mnaona kabisa. Kwa hiyo message hizo namtisha mimi hapa, anakaa kimya, anakaa. Sheikh, nadhani tuzungumzie mambo makubwa. Hebu tuzungumzie ZAYLISA na Ana Collection. Zai sasa hivi anaenda kuwa miongoni mwa watu wanaokwenda kuwa maarufu sana Tanzania. Naomba mnisaidie nyinyi wanahabari, rafiki zangu, to brand hii. Na mimi nawaahidi, nahitaji sana support yenu, na mimi nitawasupport. Yaani nitawasupport kweli kweli. Sio kwa kuwapa hela, kwa kuwasaidia material, kwa kuwasaidia nipe nikupe. Sasa nyie mfanye kazi ya kubrandi ZAYLISA, alafu nyie hampati kitu. Ujinga huo, msikubali. Sawa eh? Nitawapa mzigo kakadri ambavyo tutakavyosaidiana, sawa?
Ni Tanzanite kweli ndio ipo pale na thamani yake kweli halisi ni ipi? Na kama mwingine alivyouliza kwa nini kumpa gari yenye thamani kubwa ukamvalisha tu gauni yenye thamani kubwa, na umesema Royal Wedding inakuja, atavaa gauni lenye madini gani kama yale ni Tanzanite?
Kwenye thamani kwanza nataka niweke clear. Nimeona baadhi yenu mmeandika kwamba lile gauni lina thamani. Mimi nimesema lile gauni lina thamani ya shilingi ngapi? Milioni 400. Kwanza sijawahi kusema kokote. Kwa hiyo mmenilisha maneno. Au kama mnayo clip yoyote niliwahi kutamka, iwekeni ili mni prove wrong. Hakuna mahali nimetaja thamani. Ndio hayo mambo ninayosema, wakati mwingine mnazusha tu wenyewe, alafu mnajijibu wenyewe. Sijawahi kusema thamani ya milioni 400 kokote, sijawahi kusema.
Ila najua lile gauni lina thamani kweli kubwa kwa sababu ya vito vilivyokuwepo. Ni ubunifu wa Ana Collection. Sasa yeye ndiye alimvalisha. Lazima iwekwe clear, mimi sikulinunua lile gauni. Sikununua. Kweli sina njaa, lakini sina uwezo wa kumvalisha mtu gauni yenye thamani ya mavitu ya Tanzanite. Mimi sio mtu ninayependa kujisifu vitu ambavyo sio vyangu. Kazi yote ni ya Ana Collection. Ameitumia fursa ya kudesign gauni lenye thamani na lililowekwa vito vya Tanzanite. Sikutoa pesa kwenda kununua gauni lile. Msinigombanishe na TRA. Msinitafutie muhali. Mimi sikusema kwamba nimelinunua. Msinitafutie ugomvi na mamlaka za kiserikali. Kwa huyu kijana hauona uza bange unaunga. Maka utawezaje kutoa? Sina uwezo. Sasa swala kwamba gari hailingani na thamani yangu, gari ndio uwezo wangu. Ndio maana nilisema natoa kidogo changu. Yaani sina uwezo wa kununua gauni kwa sababu kwanza sijalinunua mimi, lakini uwezo wa kununua gari kama ile Mungu amenijalia, nimenunua na ndio uwezo wangu. Siku nikiwa na uwezo mkubwa zaidi, nini gari? Nitanunulia hata ndege, private jet. Mimi mwanamke nikimpenda anapata anachokihitaji kwa kadri Mungu atakavyonijalia. Sio gari tu, siku nikiwa na uwezo mkubwa, ndege. Mnazungumzia gari? Gari kitu gani akhi? Kwa hiyo niombee Mungu ndugu yangu Vido, lile gauni sikulinunua mimi, lakini kweli lina thamani na yale kweli ni Tanzanite. Mimi navaa zile nani zangu mnaziona zile ambazo bahati mbaya leo sikuzivaa, zile zina Tanzanite na nazijua nimezinunua kiasi gani. Kwa hiyo najua thamani ya madini ya Tanzanite. Sasa fikiria hapa kote kuja Tanzanite vito inaweza ikawa milioni 20 hilo kweli katika akili yako tu. Sasa ana hilo baadaye atajibu, lakini mimi kwenye swala la gari kile ndio kidogo changu nilichojaliwa. Wengine wana uwezo. Juzi niliona kwenye birthday ya mke wake Ronaldo, mwanamke wake kampa gari yenye thamani ya dola 500,000. Mimi Haji Manara wa Kariakoo nimempa mwanamke wangu gari yenye thamani ile ambayo Mungu amenijalia. Nikiwa kama Ronaldo nikapata hela kama ile, mimi nampita Ronaldo kwa matumizi. Haniwezi. Yaani na hela kama Ronaldo, nyinyi wote mngekufa kwanza. Kwa kiwewe. Hichi kidogo changu mimi nakitumia vizuri angalau kumfurahisha. Unajua ukimfurahisha mwanamke, nakwambia ni kitu kimoja, ukimfurahisha mwanamke unapata na furaha wewe. Yaani usione haya wala maana unajua wengine wanadhani ni ushamba kumpa mwanamke gari au kumlia yaani mtu utampaje bwana eh? Yaani uselamavi ule mnaita. Ujinga tu. Mfurahishe mwanamke wako, mpe furaha mwanamke wako. Usifanye ziada ukaiba. Usikubali ukaiba kwa ajili ya mwanamke, ukadhulumu watu kwa ajili ya mapenzi, usikubali. Fanya cha halali. Fanya biashara yako ya halali, furahisha familia yako. Wape good time familia yako. Wape good time. Tafuteni hela ili muwape good time. Yaani hizi hela hasa nyinyi wanaume mnazozitafuta hamtafuti tena kwa ajili yenu, hasa nyinyi vijana. Tafuteni kwa ajili ya familia zenu. Yes. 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 Baba yako alihangaika kukusomesha wewe, alikuwa anatafuta hela kwa ajili yako wewe. Na wewe tafuta hela kwa ajili ya familia yako. Na dunia sasa ni kuwapa furaha. Kuwapa furaha familia, mke, watoto. Ukipata wasomeshe shule nzuri zaidi, wapeleke Madina. Sasa hela yako ina faida gani? Yaani unatafuta hela mwanamume, unahangaika, unakuja na makamera hapa, ukimaliza kupata hela unafanya.